Tumekwisha kumwamini Yesu, tujue ya kwamba yeye ni njia yetu ya kwenda katika ule ufalme. Tukaze mwendo, hata tukutane shida gani, hata tukutane tatizo gani, tuna njia ambayo tutaendea kutufikisha kwa Baba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usinungunike na mambo unayokutana katika ulimwengu huu. Fata mwendo, kaza mwendo. Lakini sasa watu wengi wamekwisha kuingia kanisani na mambo yao. Wamoja wanaingia na miungu yao, wengine wanaingia na manunguniko, wengine wanaingia na kiburi, wengine wanaingia na masengenyo, wengine wanaingia na mambo kadha wa kadha. Hawakuacha yale mambo ya ulimwengu, lakini njia inazidi kusonga. Ni njia ndogo ya kwenda katika uzima wa milele. Ile njia haitaki mtu ambaye anabeba mizigo mingi, inataka mtu aachane na mizigo yote ya ulimwengu huu, ile ambayo inaweza sababisha kukosa ufalme wa mbingu. Yesu mwenyewe ameambia wanafunzi wake, mimi ndiye njia. Na wewe unaweza kujiuliza kama Tomaso alimwambia, mbona hatujui njia? Unaweza jiuliza njia ni ipi? Njia ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuachana na dhambi, ile mizigo ambayo imekufunga kila wakati, ile mizigo ambayo inakutesa, zile dhambi ambazo zinakusumbua, ile hali yako ya manunguniko ya kila siku, ile hali yako ya kusengenya wengine, ile hali yako ya kubebesha wengine mizigo, ya kuwasemea uongo, ile mizigo ya uuaji, ya kwenda kwa wafumu, ile mizigo mbalimbali ambayo inasumbua, achana nayo. Kimbilia kwa Yesu kusudi siku moja uingie katika ufalme wa mbingu, sababu amesema mwenyewe hakuna ingine njia. Baba yako siyo njia, mama yako siyo njia, shangazi haiko njia. Njia ni moja tu, ni Yesu Kristo, na yeye ndiye atasimama kwenye mlango, kwa sababu anajua wote. Ukimwamini tu anakuandika katika kitabu chake. Na ile siku kila aliyeamini Yesu Kristo, ile siku ya mwisho, huyu ndiye atakayemuona Mungu, huyu ndiye ataingia katika ule ufalme, sababu mwenyewe amesema ya kwamba mimi ndiye njia. Ukristo wa baba yako usitume haukaze Mungu. Ukristo wa baba yako usitume haukaze Mungu. Fata Mungu. Baba yako afate Mungu, afate Yesu Kristo. Kila mmoja ajitahidi kumtafuta Yesu kwa moyo mweupe. Uwe mtoto nyumbani, tafuta Yesu. Uwe baba nyumbani, tafuta Yesu. Uwe mama nyumbani, tafuta Yesu. Uwe kijana nyumbani, tafuta Yesu. Uwe mzee, uwe mkongwe, uwe kijana, tafuta Yesu. Sababu utakapoitwa utaenda mwenyewe, na ile njia utaingia ndani, na Yesu ndiye atakuingiza, sababu yeye ndiye njia. Tuamini ya kwamba yeye ndiye njia. Ya ulimwengu yote yatapita, lakini hili neno la Bwana halitapita. Na huyu njia ndiye Yesu Kristo. Ukimwamini siku ya leo na kuachana na dhambi, siku moja utamwona Mungu. Na kutakia uamini Yesu Kristo, na mimi nimwamini Yesu Kristo, hata siku moja tunaweza kuingia katika ule uzima wa milele. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amina.
Amen.
Yesu Kristo ndiye njia, na tukubali kupitia hiyo njia ambayo haienende na dhambi. Na ikiwa katika safari yako umejikuta kabisa njiani unakuwa na kitu ambayo imekutenga na Yesu, ambayo inaweza kuwa dhambi kwa maneno, kwa mawazo, kwa mafikiri na kwa matendo, tunataka ujiunganishe tena na hiyo njia ya kweli na haki ambayo kwa kuipitia tutarithi ufalme wa mbinguni. Mahali ulipo unaweza kujiandaa, tuombe pamoja ili na wewe ujieleze peke yako mbele za Mungu na Mungu akutendee kama vile anavyotaka uenende. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wale wote ambao wanasikia ujumbe huu, miongoni mwao Kuna wale ambao wamepita kando ya njia na wanatafuta njia ya mkato, ila Bwana tunawaombea uwawezeshe hata wangeweza kuenenda katika njia ya kweli na haki na uzima ambayo ni Yesu Kristo, na kushika neno lako Yesu Kristo, na ndiyo neno. Pamoja na hiyo kuna wengine ambao wako katika njia hiyo, ila wana shida mbalimbali za magonjwa na vita mbalimbali, mahitaji mengi, mizigo ambayo inawasumbua. Tunakukabidhi Bwana, washughulikie hata wangeweza kupata siku ambao watashuhudia matendo makubwa ya ajabu ambayo anawatendea. Mungu uko mwaminifu na utatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike na sisi sote, amen.